Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba ifahamike kwamba mnamo mwezi wa 10 mwaka jana, wananchi wa jimbo la Kibamba, kata Kibamba, maeneo ya njia panda ya shule na kuendelea kwenda Mpiji Magoe, waliweza kuletewa notisi juu ya habari ya kuondoa nyumba zao kwa ajili ya kupisha ujenzi wa barabara ambao utawekwa kwa kiwango cha lami. Na ndugu zangu waandishi wa habari, labda mimi niwakumbushe kidogo, na kwa sababu nimekuwa ni diwani wa kata Kibamba 2015 hadi 2020. Taarifa ambazo ninazo ni kwamba barabara hii ambayo wananchi wameweza kupewa notisi, hii ni barabara ambayo miaka ya nyuma ni barabara ambayo ilikuwa iko chini ya halmashauri ya Kinondoni, na hata wazee wetu ambao ni wenyeji wa maeneo yale, lakini hata ndugu Isa Mtemvu ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Kibamba, kipindi cha 2010 kwenda 2015 alikuwa pia diwani wa kata hiyo. Kwa hiyo ifahamike kwamba barabara hii ambayo wananchi wameweza kupewa notisi ya kubomolewa nyumba zao, ifahamike kwamba barabara hii ilikuwa iko chini ya halmashauri ya Kinondoni, na baadaye baadhi ya barabara za jimbo la Kibamba ziliweza kupandishwa hadhi kwenda serikali kuu, kwa sababu kipindi hicho cha nyuma halmashauri zilikuwa zina uwezo wa kuhudumia barabara hasa ambazo ni kubwa. Kwa hiyo hata kipindi ambacho Mheshimiwa John John Mnyika akiwa mbunge wa jimbo la Ubungo ambalo liliweza kuunganisha jimbo la Kibamba pamoja na jimbo la Ubungo, ifahamike kwamba pia ni mojawapo ambayo aliweza kupambania barabara hizi ili ziweze kupandishwa hadhi. Na mfano wa barabara hizo ni barabara ya kutoka Malamba Mawili kwenda Kinyerezi, barabara ya kutoka Mbezi kwenda Mbezi Beach, pamoja na barabara nyingine. Sasa jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba serikali imeamua kuleta notisi na kuambia wananchi waweze kubomoa nyumba zao kwa ajili ya kupisha ujenzi. Na mimi niseme hivi, hawa wananchi si kwamba wanakataa maendeleo. Wananchi na sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba tunaunga kabisa maendeleo, lakini hawa wananchi wanapaswa kulipwa fidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, TANROADS waliweza kuweka mawe yao ya mipaka mwaka 2007. Lakini wakati TANROADS wanaweka mawe mwaka 2007, ikumbukwe kwamba katika eneo hilo kuna wananchi wako zaidi ya miaka 40, wako wananchi waliokuwepo zaidi ya miaka 30, wako wananchi waliokuwepo zaidi ya miaka 50 wakiishi katika maeneo hayo. Kwa hiyo hata TANROADS walipokuja kuweka mawe mwaka 2007 walikuta kuna nyumba ambazo zimeshajengwa na walipiga picha kwa ajili ya kumbukumbu, na wakawaambia wananchi na kuwamaanisha wananchi kwamba watalipa fidia zile nyumba ambazo wamezikuta ambazo zimejengwa kipindi wakati wanaweka mawe mwaka 2007. Na ninayo imani kubwa kabisa kwamba TANROADS taarifa hizi wanazo ofisini kwao, lakini ukienda kata ya Kibamba kwa watumishi ambao wamekuwa ni watendaji wa kipindi cha 2007 mpaka 2012, taarifa hizo zinafahamika kwamba barabara ile ilikuwa ikihudumiwa na halmashauri ya Kinondoni na baadaye ilipandishwa hadhi ikaanza kuhudumiwa na serikali kuu kwa maana TANROADS. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, na mimi kwa niaba ya chama na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibamba tunaomba serikali iweze kuwalipa fidia kwa sababu wananchi hawa wapo katika maeneo ambayo ni sahihi. Kipindi hicho hawa wananchi waliweza kulipa kodi za majengo, lakini pia waliweza kulipa tozo mbalimbali kupitia leseni zao za biashara. Na kama serikali iliona kwamba wananchi hawa walikuwa hawapo katika maeneo ambayo sio sahihi, kwa nini hawakutoa taarifa toka mapema?
Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini naomba niwarejeshe nyuma kidogo. Mwaka jana mwezi wa 11 mwaka 2021, ndugu Issa Mtemvu akiwa bungeni aliweza kupata nafasi ya kumuuliza maswali naibu waziri wa ujenzi juu ya habari ya wananchi kubomolewa, lakini juu ya pia ya habari ya kulipa fidia. Mheshimiwa naibu waziri wa ujenzi alitoa majibu kama ambayo tumeyasikia, lakini jambo la kusikitisha, wiki mbili zilizopita ndugu Issa Mtemvu alifanya mkutano wa wananchi njia panda ya shule Kibamba, akawaambia wananchi wa Kibamba kwamba maeneo ambayo walikuwa wakiishi si sahihi na serikali haiko tayari kulipa fidia. Sasa najiuliza kama ndugu Issa Mtemvu akiwa bungeni aliuliza maswali kama ambavyo tulivyosikia, maana yake ni kwamba alikuwa anatambua fika wananchi wa Kibamba wa eneo hilo walikuwa hapo kwenye maeneo sahihi, na ndio maana akiwa yeye kama mwakilishi wa wananchi bungeni aliuliza maswali ya habari ya kulipa fidia. Lakini tumeona majibu ya naibu waziri mkuu, ya naibu waziri wa ujenzi, anazungumza, anasema kwamba serikali imeweka bajeti, imetenga bajeti ya kuwalipa wananchi wa kata ya Kibamba ambao watakaoathirika kwenye uwekaji wa barabara ya lami. Lakini swali jingine la kujiuliza, swali la pili, ukisikiliza taarifa ya Issa Mtemvu bungeni, anasema kiasi umbali wa barabara ambao utawekwa lami ni kilomita 1. Sasa wananchi wametoa notice kwamba ni kilomita 2. Sisi kama chama jimbo la Kibamba tunaomba ndugu Issa Mtemvu kwanza ajitokeze. Kama alitudanganya, aliwadanganya wananchi wa kata ya Kibamba, alienda kuuliza maswali bungeni na serikali ikajibu kwamba imetenga bajeti kwa ajili ya fidia. Inakuweje leo ndugu Issa Mtemvu anakuja kuambia wananchi kwamba hakuna fidia? Sasa tunakuwa na mashaka makubwa sana kwamba serikali imetenga bajeti na tumesikia majibu, lakini hapo hapo inakuja inasema kwamba wananchi hawa hawalipwi fidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, ifahamike kwamba wananchi wa kata Kibamba wanastahili kulipwa fidia kwa sababu maeneo waliopo ilikuwa ni sahihi na hii inafahamika.